Hello mwana Thinkers, nikukaribisha sana kwenye ThinkersUpdate na leo ni April 7, 2020. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Bwana, leo kuna mambo mengi ambayo nilikujuza toka asubuhi na ni mengi kweli kweli kuhusiana pia na siku nzima ya Karume Day, hali kadhalika pia kumbukizi ya nguli wa filamu Tanzania, marehemu Steven Charles Kanumba ambaye leo hii ametimiza miaka 8. Lakini pia miongoni mwa story ambayo ina trend sasa hivi na imekuwa ni kama story ambayo kiukweli watu hawajaitegemea ni Diamond Platnumz ameweza kushare caption mara baada ya kutweet kwenye Twitter yake na akaweza kuscreenshot na kuweza kupost ile picha na akaandika maneno yafuatayo: "Introducing a new WCB Wasafi artist tomorrow." Alafu akaandika, "I'm more than excited, I can't wait for the world to hear a new sound talent from street." Akaandika #WCB for life, YouTube empowerment, #WasafiBoomPlayer and stuff like that. Lakini mwisho wa siku pia Maromboso alikuja akacomment chini akasema mawe juu ya mawe. Mose Iyobo ni miongoni mwa watu ambao wamecomment, lakini hata wewe pia unaweza ukacomment alafu ukatuambia unahisi ni msanii gani ambaye atakwenda kutambulishwa siku ya kesho, kwa sababu ni miongoni mwa kitu ambacho watu wengi hawajakitegemea kiukweli, hawajakitegemea kwa asilimia 100, na imekuwa ni kama surprise hivi leo kuweza kuandika hivi vitu. So unaweza ka drop comment yako hapo chini kutuambia unafikiri msanii gani ambaye atakwenda kutambulishwa kwenye lebo ya WCB mara baada ya Rich Mavoko pamoja na Harmonize kuondoka, alafu ikawa ni vizuri zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako, na hii ni Thinkers Update.